Niliona pia ulipata mitihani bwana, na lakini kwanza kabla ya sijaenda huko, ulikuwa na mdogo wako ambao ulitupostia kumuonyesha hali anayopitia, japo sio hali nzuri, lakini mwenyewe umekuwa na furaha. Kuna muda unacheka kabisa, unacheka kama mazuri, lakini kumbe sio mazuri. Lakini pia vijana ambao wanaendana na mdogo wako ambaye situation anapitia wamekupiga tukio bwana, na hatimaye simu yako lakini umeipata. Umezungumza kitu na kutoa somo kwa vijana kupitia situation ya mdogo wako, maisha aliyoyapitia mpaka sasa hivi unavyompambania, na vijana ambao wanaingia kwenye maisha yale ambao walikusababishia matatizo ya kukuibia simu yako.
Yaani kwanza cha kwanza mdogo wangu kanipitisha vipengele vingi, yani kumzungumziaga mdogo wangu nakuaga mara nyingi nakuwa nashindwa kwa sababu yani kuna vitu vinakuwa vinaniuma. Umenielewa? Yaani sijui nikwambieje. Kuna vitu vinaniuma kwa sababu mimi ndo baba, mimi ndo mama, sina mtu wa kusema labda nimsusie yani. Unamsusaje mtu? Hata mimi namsia hata mtu yoyote kama ana ndugu yake anafanya vituko kama hivyo, kwa sababu kwenye familia hawezi kukosa mlaunga, mvuta unga hawezi kukosa. Kwenye familia zetu hawezi kukosa mvuta bangi. Kwenye familia zetu hawezi kukosa mlevi aloshindikana. Utakuta familia mtu zimeendelea wana hela, lakini wanakuwa na watu kama hao wanatia aibu. Kwa hiyo ule mtu nyie msimsuse. Kuna sehemu zipo ambavyo ule mtu unaweza ukaenda ukampeleka akawa sawa na akawa vizuri. Mimi wakati nampeleka mdogo wangu sikujua kama atakuja kuwa vile. Umenielewa? Ndio maana hapa nalia kwa uchungu kwa sababu sikujua vituko alivyokuwa ananifanyia hapa mtaani. Mimi sikujua, sikufichi. Lakini nampeleka mpaka anabadilika na kuwa vile, namshukuru Mungu. Alikuwa anaelekea kubaya. Ndio maana kama umebarikiwa kipato kidogo, mimi sina kikubwa. Ndio maana unaona hata Mungu ananinyoshea, unaona comment kubwa kubwa za mastar, star kama Diamond, sio za mastar, star kama Diamond. Anakuja kucomment kwangu, Mungu ananinyoshea mambo yangu. Mimi sina uchoyo. Umenielewa? Sisi wenye nafsi kama hizo huaga tunanyoshewa tu. Hela sipigi nazo picha. Mimi nimepewa hela nisaidie wadogo zangu, ndugu zangu, sio nyingi, ni kidogo. Ndio unaviona nimemchukua nimempeleka soba na ninalipa kila mwezi.
Kila mwezi
Sijawahi kuchangiwa na mtu yoyote.
pole
Sijawahi kuchangiwa na mtu yoyote.
pole Daruru, Daruru pole, Daruru pole bwana, mdogo wako Mwenyezi Mungu atamsaidia na atapita.
Najua atamsaidia na mpaka dakika hii atamsaidia na kashamsaidia.
Pole Daruru.
Kwa sababu siwezi kumwacha. Hata mama yake angekuwepo asingekubali kumwacha. Siwezi kumwacha. Hata mama yake angekuwepo asingekubali kumwacha. Yule mtoto kanipitisha sehemu ngumu sana. Lakini nikasema nitavuka. Na ni kweli nimevuka. Na atakuja atasimama. Atasimama kama baba, atasimama kama mjomba, atasimama kama binadamu wa kawaida kwenye maisha yake. Yaani ili jaribu tu katika mambo ya ukuaji limepita. Na ndio maana hata wale vijana walivyonifanyia ili tukio, nikapata picha mdogo wangu. Mdogo wangu sawa angekuwa ndo kaiba afu kapigwa kafa. Yaani mimi ningeumiaje? Kwa hiyo mimi hata kama nikifanya tukio kama hilo sitopata faida yoyote.
Wale vijana ukawasamehe, ukawaacha waende,
Nikawasamee na nauli nikawapa 30,000 30,000.
ukawapa na nauli.
Na nauli nikawapa 30,000 30,000. Na nikawasamee. Hiyo ndo roho yangu mimi, sio wale vijana. Mimi nakosewa na watu wengi. Roho yangu nzuri inaniponza sana.
Mimi ni shahidi Lulu jinsi ambavyo roho yako huwa inajitoa sana kukimbilia matatizo ya watu wanaokuzunguka, marafiki, kusaidia na nini. Pengine watu wengi wanasema mtu ambaye huaga ana roho hiyo, pengine kuna kumbukumbu za maisha ambazo zinamfanya afanye aseme kwamba bwana, kidogo nitakachokipata nitagawana na wenzangu. Mbali na situation ya mdogo wako, kuna hali ya kimaisha ambayo ulipitia ambayo inakufanya ukiwa katika maisha ya kawaida unaona da, binadamu mwenzako huwezi kumwacha apitie shida.
Nilipitia maisha magumu sana.
Kuna kumbukumbu hata ya tukio moja la kimaisha ambalo ulipitia ambalo ni gumu?
Kumbukumbu nazo nyingi sana. Nimepitia maisha magumu mimi sana. Lakini nilimuomba tu Mungu kwa sababu maisha nilokuwa napitia nilizalaulika na kila mtu. Mimi nilizalaulika na kila mtu. Mimi nilishatengwa mpaka na familia. Mimi nilishapitia vitu vingi kwenye ukuaji wangu mdogo. Kwenye ukuaji wangu mdogo, wakati niko mdogo mdogo, marehemu mama toka anafariki 2006. Mimi nina miaka 16. Na nina ujauzito wa mtoto wangu wa kwanza, walikuwa Kurwa na Doto. Wa miezi, niko form 2. Safari yangu ya mateso ndo ilianza hapo.
Unajua maisha ya kujikuza. Na mimi ndugu zangu upande wa baba nilikuwa sina. Baba yangu alikuwepo Muutu, mkimbizi, mtu wa Burundi. Kwa hiyo alikuja hapa tu kwa ajili ya mambo ya vita vita, kukimbia nini, ndo akakutana na mama yangu. Hii ni historia yangu kwa ufupi ya maisha yangu mimi.
Umepata ujauzito ukiwa shule, umebeba ujauzito miezi 4, mama amefariki.
Alafu sina ndugu upande wa baba na ndugu upande wa mama.
Mama amekuacha ukiwa na ujauzito na huna ndugu upande wa baba.
Na amefariki na mama yangu mpaka anakufa ananiambia, Lulu, mimi nakufa. Mimi siponi. Lakini Lulu, katika watoto wangu wanne wewe ndio utateseka sana. Sisi tumezaliwa tuko hao.
Wanne
Tuko wanne. Wa kwanza dada yangu,
ambaye yupo.
wa pili mimi, wa tatu mdogo wangu wa kike.
Wanne mdogo wako wa kiume.
Ndio yule unayemuona. Lakini maisha yamenifunza vitu vingi.
Pole dada.
Ilifika stage mimi kuna siku kuna vitu vingi nimefanyiwa. Lakini achana na vitu vya kwenye familia, ila kwenye hapa tu tulikuwa tunaishi. Mimi nilikuwa siwezi kupikia kuni. Lakini mimi mume wangu akanielekeza kuni inachochewa hivi, kuni inawekwa hivi, mpaka nikawa napikia kuni naweza, tunakula mlo mmoja.
Mmoja.
Yaani akipikwa maharage saa hizi kwenye kuni, ikipikwa na wali, basi ule ndo utakaolika. Na uwezi amini nilikuwa sili peke yangu. Unaona vijana mtaani hapa,
Boda boda.
kabla hawajawa bodaboda, walikuwa tu vijana wadogo. Walikuwa wanakuja kula hapa. Na kile kilichopatikana chote tunakipakua hapa, tunakula hapa. Na vijana walikuwa sio wawili watatu, walikuwa 10 na anakuja hapa, mimi sina kitu na nakula nao. Na tukitoka pale wao wataenda kwao, wataenda kula, watafanya sisi tutalala. Mume wangu labda akirudi usiku wa manane ana chips labda kabeba siku hiyo, ndo tutaamsha usiku tutakula. Sio, umenielewa? Ilifika stage mume wangu alipata ajali hapa, sina mtu wa kumwomba hata shilingi 10 nyekundu.
Na ndio kipindi hicho unamtegemea yeye.
Alafu sasa ile mguu hata kuchoma tetenasi hajachoma inapanda kichwani. Alafu mtu tu ndugu anaombwa shilingi 7,000. Shilingi 7,000. Lakini alizima simu. Alizima simu. Kwa kwenye maisha yangu nikikwambia vitu nilivyovipitia mpaka unaniona mimi na roho hii. Mimi sikusaidiwa na mtu. Lakini mimi niliahidi tu. Kwa sababu ndo moyo wangu, yani ndo umeumbwa hivyo. Yani mimi ndo nimeumbwa hivyo. Ikitokea siku nimepata, nitagawana na mtu, nitagawana na wenzangu. Ndio maana mimi unaona dili sana na maskini. Kutokana na hali niliyoipitia kwenye maisha yangu. Na sikupitia mwezi mmoja au miezi miwili, miaka. Miaka. Mimi kidogo at least nakuja kupata unafuu wa maisha 2022.
2022.
Hii ni 2025, miaka hii ndo napata kupata unafuu wa maisha.
Mitatu.
Lakini miaka yote hiyo mimi nilikuwa ni mtu wa kuteseka, kudhalilika tu. Kwa hiyo kwenye kifua changu nikisema niongee, na vitu vingi sana vya kuongea mimi ambavyo vinaniuma mpaka leo. Kwa hiyo mtu nikiona mtu ananifanyia ubaya namwangalia tu. Hata nifanyia ubaya wake, alafu baadaye yeye mwenyewe hata akiamua kujirudi au asijirudi, mimi nafsi yangu ni mtu wa kusamehe. Sababu naamini maisha yangu, maisha ni mafupi. Umenielewa? Baba amekufa, mama amekufa. Alafu mimi nishafiwa kwenye umri mdogo. Nilikuwa na watoto wao Kulwa na Doto. Kulwa alifariki na miezi 9 hivi, nipo mdogo kanifia mkononi hivi.
Akabaki Doto.
Yote kwa sababu ya maisha nimeamini. Umenielewa? Na nimekuja nimepambana ndugu zangu upande wa baba nimewajua mwaka juzi. Juzi mwaka juzi ndo nimekuja kuwajua ndugu zangu upande wa baba ambao walishanitelekezaga. Lakini nikasema mpaka niwajue. Wewe ungeweza? Ndugu wako hai na wamekutelekeza. Na katika familia yao kafa baba yangu tu, wengine wote wako hai. Lakini mimi nilisema nitafight, nitawatafuta na nitawapata. Nimewapata, wako Burundi, wengine wako Shinyanga, wengine wako huku Dar es Salaam. Na nimetumia gharama kubwa mpaka nawapata. Hiyo ndo nafsi yangu mimi Lulu, baba yangu hakukosea. Mpaka ananipa hili jina alikuwa na maana yake. Umenielewa? Alikuwa na maana yake. Kwa dadangu wa kwanza na baba yake, mimi nina baba yangu, dadangu wa kwanza baba yake alipoachana na mama yangu, mama yangu aliolewa na baba yangu. Alifariki baada ya ndoa.
Mimi siku ninayotimiza miaka 2 ndo siku baba yangu anafariki. Baba yangu anafariki siku ya birthday yangu. Siku ya birthday yangu ndo baba yangu anafanya nini? Ndo anafariki. Picha linaanza. Kwa hiyo kila ninapotimiza miaka kadhaa ndo siku ambayo baba yangu alifariki. Umenielewa? Baba yangu anafariki, mama anamaliza eda ndo anaolewa na baba wa wadogo zangu wa mwisho. Ndo akafariki akiwa na huyo baba. Na mpaka dakika hii sina kaburi la mama ninalolijua. Sina kaburi la baba ninalolijua. Tuseme labda makaburi ya hapa niende, nimeshikwa na machungu nikalie. Sina. Ndio maana mambo yangu mimi naliaga tu kwenye simu, naliaga mitandaoni. Sina mtu wa kusema nitoke niende nikamlilie. Sina. Na wajue watu wote kama kuna mtu yoyote alishai kunifanyia ubaya aina yoyote, mimi sina kinyongo. Sijaumbwa na kinyongo. Nimeumbiwa kusamehe na tusameheane. Maisha ya duniani ni kusameheana tu. Kama yeye atakaa na kinyongo yeye, mimi sinaga maisha ya kinyongo. Na ndio maana hata mtu akinifanyia kubwa lipi, akiendelea kunifanyia zaidi analipwa na Mungu. Anapigwa tukio mpaka mimi naambiwa mwanga. Anapigwa tukio mpaka mimi naambiwa mwanga. Kumbe mizimu tu. Mimi nilikuwa hata nikigombana na mtu enzi hizo, kumbe ndo nina majini ya uganga. Basi nikigombana naye leo, kesho ule mtu hata mguu kunyanyuka hawezi. Basi naambiwa labda mimi mwanga. Nikawa naambiwa mimi mwanga, skendo zikaanza hivyo mpaka kugombana na watu nikawa naogopa, nikawa najitenga. Mwisho wa siku tu kumbe kuna vitu vyangu kichwani, hata nikinuna vipi mimi, hata kwa mume wangu nikinuna vipi, bora yani atanibembeleza tu yaishi. Kwa sababu akisema atoke nimenuna kashanikwaza, hiyo gari itakuwa sio gari.
Hafiki sana.
Yaani tukio lolote litamkuta. Ndio nipo hivyo. Ndio maana mimi nimeumbiwa kusamehe, sina kinyongo. Jamani tusameheane, maisha yako wapi? Wewe umemuumba nani? Wewe umemuumba nani? Umeumba sisimizi wewe? Mdogo mdudu muumbe tumuone ulomuumba wewe. Mpaka unajikuta, yani mtu anajimwambafai, anajikuta, yani anaona kama kila mtu anamuweza. Watu tushapitia maisha magumu, watu tushaishi maisha magumu sana, ambayo tukisema tuzungumze leo basi mpaka story inaisha mwaka mzima. Ndio watu wataelewa tu vitu tulivyobeba kwenye mioyo yetu. Watu tumebeba mizigo mizito, hatuna mtu wa kwenda kumlilia. Wewe umekuwa nani sasa? Haya sio maisha ya kuogopana. Haya maisha mtu kakukosea mchane. Kama mbwai mbwai, nuna nuna, hamna haja ya kutupiana maneno. Yaani kama kununa nuna. Sisi wengine hatunaga muda huo. Mimi ukiniona naeka status, naeka status contact zangu. Sina muda mchafu wa kumchamba mtu. Nimchambe mtu ana nini? Ana kitu gani? Eh? Ana nini?
Kimchana una mchana ukweli.
Yaani nikikuchana mimi nakuchana, mimi ndo kawaida yangu. Mimi kawaida yangu ukiniuzi. Bwana, kuna 1 2 3 umenikosea, mimi sijapenda. Nimemaliza. Yaani ukikaa nalo nikaa nalo, alafu mimi sijali. Unajali nini kwa maisha aliyopitia? Mungu kataka niishi. Kwa sababu angetaka nife kwa vita nilivyokuwa napigwa mimi, ningekuwa sasa hivi nishasahaulika. Ningekuwa nishakufa muda mrefu. Mungu anataka niishi. Basi endeleeni kushuhudia ukuu wa Mungu. Yaani Mungu bado, endeleeni kushuhudia ukuu wa Mungu. Hizo comment tu zimeanza rasha rasha tu. Lakini mvua naona zinakuja za kutosha. Na mimi ni wakati wangu wa kucheka, nimelia sana afu bado nalia sana. Wakati wangu wa kucheka unakuja. Sio, unanielewa? Kwa hiyo niache mdogo wangu, mimi nina vitu vingi, kichwa changu kimevurugwa, kichwa changu hakiko sawa.
Nakuelewa na
Mimi kichwa changu hakiko sawa. Kwa hiyo watu waishi wanielewe hivyo. Hiyo ni story yangu kwa ufupi ya maisha yangu, ila maisha yangu mimi yana vitu vingi ambavyo mtu akisema niviongee, siwezi kuviongea kwenye media. Siwezi kwenye media, lakini tuwe makini sana na watu wetu wa karibu. Yaani sisi uwaga tunaumizwa sana na watu wetu wa karibu. Aidha marafiki au ndugu au mume au mke, hivyo. Wale watu wetu wa karibu, mtu yoyote wa karibu akishajua undani wako na udhaifu wako uliokopo nao, basi jiandae kulia. Na ndio maana unavyoniona mimi sinaga rafiki ule kusema rafiki huyu tutacheka tutafurahi, lakini sio kumwambia vile vitu vyangu vya ndani. Sina, kwa sababu najua uadui wa marafiki ni uadui mkubwa zaidi. Rafiki kashakukera, wewe una mume wako tayari uko naye. Mwisho wa siku uko na mume lakini una mchepuko, ule mchepuko rafiki yako anamjua. Kwa hiyo unapogombana na ule rafiki yako anapitia ule udhaifu wako.
mchepuko anazipeleka habari.
Na mtu tena mkienda mnapiga picha, picha anazo. Si anakuharibia maisha mara moja tu. Rafiki yako ndo mwanga wako, ndo mbaya wako kwenye maisha. Sasa hivi tunaharibiwa maisha na marafiki na ndugu. Yaani mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, mtoto wa mama mdogo, mtoto wa mama mkubwa, mama mkubwa, mama mdogo, baba mkubwa, baba mdogo. Hawezi kuona mimi mtoto wa mdogo wangu anafanikiwa, mimi watoto wangu wamekaa kwa ndani wanazalishwa ovyo. Yaani mrogo utakuhusu mmoja tu. Utapigwa mrogo mpaka akili itakukaa sawa. Yaani utashangaa tayari ulikuwa umepata kazi ya maana, ile kazi unaiacha mwenyewe.
Kuna watu mpaka dakika hii wako Maulaya huko wamekimbilia, wako South Africa, wako Ulaya, hawatamani kurudi kwao na mali wazazi wao wamekufa wameziacha, washapeperushwa huko. Yaani hawatamani kurudi. Ukimwambia arudi Bongo, ah, mimi huko mimi nafia huku Ulaya. Mimi nafia Ulaya.
Niko zangu sawa.
Mimi niko zangu South. Mimi nafia huku huko sirudi. Mtu anaogopa kukanyaga hii ardhi. Baba yake alikopo tajiri, kafa kaacha mimali, kapeperushwa huko na ndugu. Akirudi aanze kusumbua sumbua, ndio mtu anajikuta anafia huko huko. Hao ndo ndugu na hao ndo marafiki, hao ndo watu wetu wa karibu. Kwa hiyo tujichunge sana kuwa karibu na watu, na mtu ukampa kila kitu chako kile, kila kitu. Vingine kaa navyo mwenyewe, huna mtu wa kumwambia kachimbe shimo chini. Nenda nyumba nyuma yako. Nyuma ya nyumba yako huko nenda. Kama una nyumba basi nenda chukua hata chupa ile. Ingia chumbani. Ongea yale mambo yako yote yanayokusii. Kama ni machozi lia, funga, nenda kaitupe huko. Ndio watu wanavyofanya sasa hivi, msione watu wanaishi. Sijui tunaelewana? Ibilisi upo kazini.
Hatari.
Ndoa hizi ndo zinaingia vurugu mechi. Ndoa sasa hivi, ndoa za sasa hivi watu kama ni vita. Ukikaa kwenye ndoa miezi mitatu minne, ndugu yangu, we umeweza. Kwa hiyo wale wanaolakia kuoa, kama wewe hujaoa mdogo wangu, kwanza tuliza kichwa. Jamani, tulizeni kichwa. Yaani kwenye ndoa hakuna amani, kwenye ndoa hakuna furaha. Kwa hiyo tafakari kwanza kabla ya kuoa. Usione watu wameishi muda mrefu ndo wamekuja kuoana. Usione ukaona wale watu vipi, watu wanachunguzana. Wewe umempata dem juzi tu, umeenda zako huko, mihemko yako ya pombe ushakunywa, ushalewa, umelipata demu limekupagawisha ubongo siku hiyo hiyo. Watu sasa hivi wanaweka midawa yao, midawa inakuhemka mihemko mama. Una mwanamke wako wa muda mrefu tena unaanza kumuona sio, unaitangaza ndoa tena unamuoa yule mwanamke unamuingiza ndani. Balaa ndo linapoanzia. Mtu hujamchunguza bado. Maji utaitamma.
Hatari.
Mabalaa mapicha picha utakayopigwa humu ndani. Mtu kashazoea kula, mmekutana huko mnaruka majoka. Mtu unamwachia shilingi 5,000 10,000 anakuelewaje kwa mfano? Wewe unatoka na yeye anatoka. Mnapishana tu. Wewe unatoka na yeye anatoka. Tahamaki ya hasira zinakuzidi sana, hujamdidimiza bisula shingo usingizini. Ndio matukio mnayoyaona. Kamua mtu, kafanya hivi, wameuana, wanandoa sio wamefanya hivi, wamefanya hivi. Vita ni vingi jamani. Chunguzaneni kwanza. Chunguzaneni kwanza, msikurupuke. Ukamwacha mke wako, mwanamke wako wa muda mrefu ushazaa naye, mwingine wengine wanazalishwa, wanaachwa. Mtu ameenda kukutana na mwanamke huko Kulubembe kashindikana, anaenda kumchukua anamweka ndani, winja winja juu juu. Jitu limejazia kila sehemu.
Hatari.
Mshepu wa kwenda. Si unajua wanaume mamnyo wanapenda nyama nyingi. Wanaume wanapenda nyama nyingi.
Hatari. Unapenda nyama nyingi.
Anaona huyu ndo mtu. Matokeo yake kinachofuata nini kama sio kupigwa matukio?
Ndio matukio.
Matukio ya kwenda, watu wanaingia pale na maslahi yao. Watu wengine wanafanya vurugu tu, sio waishiji na wanaume. Wanafanya tu fujo, vurugu, mradi tu waingie pale waharibu familia za watu, mtu aondoke. Mume hujampenda, hujamuelewa, basi wewe ruka naye tu juu kwa juu, malizana naye. Shida nini? Unataka kuingia tena kwenye ndoa kuharibu mahusiano ya watu, unaingia mule ndoa inakushinda. Shida nini? Kwa hiyo na nyie pia mnaogowalakia kwenda kuoa mkalale miguu minne minne. Karibuni sana kwenye chama cha kuacha shilingi 5,000 unanuniwa, unaacha shilingi 10,000, mama haitoshi. Mama ukirudi mtu leo nimechoka sijisikii vizuri, kesho mke wangu leo tusifanye chochote, mtu hataki. Yaani ile amani uliokuwa unaipata ukiwa single huna tena. Sijui umenielewa? Chama cha kurudi na matunda usiku, ndizi na maparachichi.
Chama cha kurudi na matunda usiku. Ukiwa bachelor usiku unarudi na matunda.
Unarudi na matunda tena, si ndio ukalie wali.
Ndizi parachichi.
Ndizi tena na maparachichi tena unarudi nayo.
Unarudi na.
Unamkuta pale ulikuwa ushazoea mwenyewe kurudi saa 9 usiku usemwi na mtu. Umechelewa kurudi saa 4, jitu limenuna limevimba mama kama simba. Unaogopa hapa niekee maji ya moto, maji ya moto unaenda kuwekewa maji mikali mama, mradi kubabue tu.
Hatari.
Yaani vita ni vita mura. Yaani huko kunakuwa ni vitani. Kwa hiyo jamani, kwanza wakae watafakari, wawaze. Watoto wadogo wadogo nyie mnaotaka kuoa, msikurupuke kuoa kwanza. Huko ni kuna balaa. Huko ni kuna mambo. Kaa tulia tulia kidogo, uchague yule mke ambaye unaona huyu mke mimi sahihi, huyu mke ana hofu ya Mungu, huyu mke tumeendana, huyu mke tutavumiliana, sio mambo ya kununiana nuniana. Mtu akianza kununa mwezi, ana nyumba yako mwenyewe, lakini kurudi unatafakari pale narudije mimi?
Hatari.
Unawaza, unatumia mbinu zote. Oh, ni kituo cha polisi nimekamatwa.
Ndio kuna rafiki yangu kaja kunichukulia dhamana.
Nimekamatwa, nipo kituo cha polisi toka jana. Kumbe pale wewe hukwenda kufanya kitu chochote, lakini unafikiria nimechelewa kurudi, narudije?
Narudije?
Pale unampoza hata polisi kwanza. Hebu njoo niweke kituoni kwanza, mke wangu waamini nalinda ndoa yangu kama nilikuwa polisi. Sijui umenielewa? Mtu tena anatolewa kituo cha polisi tena ndo mke tena ndo anakuja pale anaona kumbe mume wangu kweli alikamatwa. Ndio maana mnawafundisha wanaume uhuni wasiokuwa nao kwa ajili ya kuwaogopa tu.